Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu ametuwezesha leo Jumaa, siku ya mwisho katika shahr lillahi Shaaban, tukutane katika hii msikitini. Na wengi wetu walikuwa hawajui kama watafika siku ya leo, la kwa siku wala kufika kwa msikitini hapo. Khutba yetu leo inshallah itakuwa juu ya wakati, na mtu inatakikana kutoka kwake afaidike juu ya wakati namna gani, na ayat zile zimetaja mambo ya wakati na mtu atafaidika juu yake, na kila mmoja wetu umri yake vile inatakikana aitimize. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, igtanim khamsan qabla khamsin, igtanim khamsan qabla khamsin. Ametaja tano, hizi tano zinaipeleka kwa tano nyingine, na kila mmoja wetu inapitia kwa hizo tano, na kwa ile tano inaipeleka. Inatakikana kila mmoja wetu akuwe anajua atafaidika juu ya hizo tano namna gani. Igtanim khamsan qabla khams. Sisi bani Adam, ibn Adam, inatakikana ujue hayo. Ameanza Mtume sallallahu alayhi wasallam, shababaka qabla haramik, shababaka qabla haramik, ubarubaru wako wewe wakati unakuwa umefika kwa umri ya miaka 15, umrul bulugh, kutoka siku ile umefika bulugh, kama wewe ni kijana ama wewe ni msichana, saa hiyo wewe huko chini ya baba wako ama mama wako, dhambi yote itakuwa juu yako. Mbele hiyo hutakuwa na dhambi vile unadhani. Lakini ukifika umri 15 ama tuseme 14, wakati unaitoa nyele kwa palingine, ama mtu anafika bulugh anajimagia maji, ama msichana anatoa damu, baada ya wakati hiyo inatakikana ujue kama wewe ushafika umri na utakuwa yoyote utafanya utaindikwa juu lako, na hutawachwa mpaka wewe mwenyewe uombe na urudi kwa Mungu ukulete tauba yako. Hapo tunaona kama yametajwa kando katika hadith, kutaja ametajwa shababaka, umri ya shabab, barubaru inaanzika kutoka wakati hiyo. Katika aya Mtume sallallahu alayhi, katika aya katika Quran amesema, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi. Wakati wa barubaru ametajwa katika hadith kwa ajili moja. Ajili ametajwa kwa ajili mtu anakuwa amefika, akili yake anachomeka saa hiyo, ana uwezo, na watu wengi wao 40% wa watu kila nchi utapata ni wabarubaru, wale umri yao katika 14, 15 mpaka ufikishe umri yao 40. Na sisi saa hii katika hii msikitini Tukijiangalia tutajipata kama sisi zote ni barubaru, tuko katika hiyo umri. Kitu gani inatakikana kutoka kwetu tuifanye, ama namna gani tutaifaidika juu ya hiyo umri? Lazima kila mmoja wetu ajirudie na ajiangalie na aangalie yale anafanya. Sio kila kitu unafanya inatakikana kutoka kwako kama wewe ni Muislamu nini. Hiyo ndio muhimu. Sio mimi nimefika ninafanya kazi fulani, ninafanya pahali fulani, niko na mali, niko na watoto. La, jambo inahusana na baina yako na Mungu, hiyo ndio muhimu. Na kwa hiyo ndio inatajwa shababaka kabla haramik. Ukifikisha wakati wazee, ukuwe mzee, saa hiyo huna uwezo, hutakuwa unaweza kufanya kitu chochote. Na wakati uko barubaru ndio utakuwa na faragh, wakati mingi sana unakuwa unapotesha, unajiona mara unakaa na wengine, unapiga hadithi hapo na huko, mambo yamesemekana nini chochote, na unakuwa na afya. Amesema kafaraghak kabla shughlik, kwa ajili wakati uko barubaru, hujaoa, hujakuwa na mali mingi, unafikiria jambo ya elimu, huna elimu mingi, hujachomeka vizuri, uko na wakati wengi mingi sana, wakati mingi sana utakuwa naye. Hivyo hivyo utakuwa na afya, sihataka kabla sakamik, pia utakuwa na afya sana saa hiyo. Hiyo wakati ndio inatakikana ujifaidishe, ufaidike, kurudi kwa Mungu, kujisilimisha kwa Mungu, kwa ajili ile ingine yote itakuja kufata hayo, ile ingine yote itakuja kufata. Wakati utakuwa barubaru, kama ulikuwa unafanya taa mingi, kama ulikuwa unarudi kwa Mungu, kama ulikuwa unasoma Qur'an mingi, kama ulikuwa unafanya tasbih mingi, saa hiyo ukiwa mzee Mungu atakuhisabia. Kama ulikuwa na afya na ulikuwa unafanya hayo, ukigonjeka pia alhamdulillah utaandikiwa. Hata kama ulikuwa unasimama usiku unaabudu Mungu, saa hiyo utaandikiwa kama uko mgonjwa na hujiwezi. Hivyo hivyo umeshughulika na jambo fulani na ulikuwa unafanya taa fulani, umeenda safari, umeingia pahali fulani, hujajiweza kufanya hiyo taa kwa ajili ya shughuli fulani, shughuli inakubalika katika Islamu, saa hiyo pia utakuwa unaindikiwa yale khair ulikuwa unaifanya. Tukichukua mithali, mmoja wetu kama alikuwa anasali salatu duha, na salatu duha ni kitu kubwa sana, ama witr, hiyo amekupita. Kwa mfano, ulikuwa barubaru, ulikuwa unafanya, ulikuwa unajiweza, ukagonjeka, ama siku hiyo umeenda safari, ama uzee amekupata, hujaweza kusali, wakati hiyo utaindikiwa vile ulikuwa unafanya. Alhamdulillah, inatakikana turudi kwa Mungu na tushukuru kwa ajili jambo. Hakuna mtu anaweza akumwambie wewe kama hata kama ni ndugu wako ama babako ama mamako, akumwambie enda fanya kitu fulani, kama hujaweza nitakupatia badali yake. Haiwezi kupatikana. Ightanim khamsan qabla khamsin. Tukiangalia watu wakati ya haya huu tuko naye sahihi, tuko na pumzi, tuko na kila kitu, tunaenda pale tunataka, tunatembea, tumepatiwa macho na nini yote. Kuna wale hawana na hatushukuru hiyo neema, na hatuwezi kushukuru hiyo neema. Watu wengi wanasahau hiyo, wachache sana ndio wale wanakumbuka.
Na hiyo ni neema kubwa sana. Kuna wale hawana. Wewe kama Mungu amekupatia, inatakana ushukuru hiyo neema. Sasa leo ni siku ya mwisho ya Shaaban. Kesho inshallah ni Ramadhan. Hakuna mtu katika sisi anaweza kuapa aseme mimi nitafika kesho. Na tunajua wangapi walikuwa na sisi na washawafariki, na Mungu amewachukua, hajawawezesha kufika kwa Ramadhan na kupata hiyo ajira. Inatakikana kutoka kwako nini? Yale inatakikana tufikirie juu yake ni hayo. Tauba, kurudi kwa Mungu. Itakuja siku chache sana, na Mungu amesema ayyam ma'dudat, inahesabika 1 2 3 4 5 mpaka 30 days ama 29 days. Kama hatujafaidika na hizo siku chache itakuwa shida. Kwa hivyo yale yamepita yamepita, na hakuna mtu atarudi kwake. Wa ulama wanasemanga siku usubuhi, kila usubuhi jua ikitoka kutoka huko inasema mimi ni leo, siku hiyo nahar. Yeye mwenyewe anaongea, anakueleza wewe kama bani Adam ile ujijue, faidika na mimi leo. Kama hujafaidika na mimi leo, kesho huwezi ukanipata. Na hiyo ni umri yako, na umri ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo ndio tunapata Mungu ameapa juu yake kwa ayat mingi sana katika Qur'an. Washamsi waduhaha walqamari idha talaha wallayli idha yaghshaha, hii yote ni wakati. Wal asri innal insana lafi khusr, hiyo yote ni wakati Mungu anaapa juu yake. Lakini kila mmoja wetu akijiuliza leo, hiyo wakati tunaipotesha ama hata tunakumbuka? Tuko kwa ghafla, tuko kwa ghafla. Hakuna mmoja wetu anakumbuka hiyo. Kila mtu tunaona anatembea ama anakimbia juu ya mali, juu ya cheo, juu ya kitu fulani, siasa, orongo, ochocheano, nini yote. Ma khuliqta lihadha Ibn Adam. Naam, wewe uko katika dunia, lakini hujamwambiwa tembee juu ya hiyo peke yake. Yale inatakikana kama wewe ni Muislamu, usikue kama ule msio Muislamu. Ule amewacha dunia akhira, yeye amewacha akhira akachagua akuwe duniani. Wewe lakini umechagua dunia kiwango yake na akhira. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia sahabi, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Kila mmoja wetu wakati sahi anaenda safari, anafunga bagi yake, anachukua vifaa zake, anaenda ile afike tuseme Mombasa, na anahesabu masaa, anasema nikitoka hapo saa fulani nitafika saa fulani. Hiyo ndio dunia yako, hiyo ndio umri yako. Hayo wakati peke yake ndio uko naye, ndio inatakikana ujitengeleze, ujirekebishe, usome Qur'an, ufanye tasbih, ukuwe na Mungu, ufanye yale umeamrishwa na usifanye yoyote umekatazwa. Tukiangalia leo wabarubaru wa vijana, sisi kila mmoja wetu ajiangalie, afikirie, anafikiria juu ya nini? Ya ikuwe mal ama kuwe ampata kitu fulani ama cheo fulani tu. Kwa nini? Na ujue malakul maut hangoji paka ufike umri fulani, la 60 wala 40 wala 80 wala miaka fulani. Malaku mauti inakuwa kila saa anaweza kukupata. Wewe uko kwa msikitini, ule ako kwa njiani, ule ako hospitali ni mgonjwa, sio yeye anapata. Utapata ule mgonjwa hafi, lakini ule mwenyewe amekuja anapigwa na gari ama anashikwa saa hiyo, saa yake ameisha, anaafa hapo, na ule mwingine ako hai bado. Je, tumefikiria juu ya hiyo? Tunaenda tunaelekea kwa Ramadhan. Tunaomba Mungu alhamdulillah atufikishe Ramadhan, tufike Ramadhan na atupatie uwezo ya kufika Ramadhan na kufanya ibada lake na kusali tarawih na sala zote na qiyamu layl na saum. Kwa ajili hiyo ightanim khamsan qabla khamsin, hizo zote itakupata katika Ramadhan. Sasa usubuhi ukiamuka, usiangoje useme mimi ninafunga ninafika usiku. Sahabi anasema hivyo, anasema idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Alipomwambiwa kum fi dunya kaannaka gharib, mutu amekuja nchi Nairobi, hajawahi kuona, hakuna yoyote anamjua, atakuwa namna gani? Wewe katika dunia inatakana uwe kama ule mtu. Au abiru sabilin, hii ni pahali utapitia njia, unapitia na unaivuga, unaenda pande nyingine. Hayataka kabla mautik, utakufa kweli. Hakuna mtu hakufi dunia hii. Kama utakufa na uko na hakika, je, umejitayarisha juu ya nini? Kuna lafdha ama dua kila mmoja wetu anasoma, la haula wala quwwata illa billahi, la haula wala quwwata illa billahi, la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sisi zote ni wa Mungu, wa inna ilayhi raji'un, na tunarudi. Tuko na hakika ya hiyo, na kila mmoja wetu ako na hakika ya hiyo. Lakini baadaye kila mmoja wetu atakuja kuletwa mbele ya Mungu yaumul qiyama, na tutaulizwa hizo masiku tuko, je, jawabu gani tuko naye? Tunaweza kujibu nimefanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, nimekufanya ya Mungu. Kuna mmoja wetu ana hiyo? Sidhani kama iko. Hakuna mtu ako na hakika anaweza kujibu yale inatakikana, kwa ajili madhambi yale tunaingia ndio nyingi kuliko yale inatakikana kutoka kwetu. Illa man rahima rabbuk, isipokuwa Mungu ule amemhifadhi peke yake. Kwa hivyo inatakikana kutoka kila mtu ajihifadhi, aangalie. Saa hii katika shahr Ramadhan, shahr Ramadhan ni mwezi Mungu amechagua katika miezi 12 ile ingine kwa ajili rahmatan liibadihi almu'minin, rahma kwa juu yetu, kwa ajili yetu sisi ile tufaidike, kwa ajili tunajisahau zile zingine zote. Na kila mmoja wetu inatakikana akuwe anafunga. Watu Waislamu katika hiyo shahr Ramadhan wanagawanyika. Kuna ule muslim baligh aqil kamili, huyu ndio inatakikana akuwe anafunga. Ule mtoto mdogo hajafika, haitakikani kutoka kwake. Wewe sasa inatakikana kutoka kwako, na hiyo ni ibada, iko na sharti zake. Ule majnun hana akili pia haitakikani kutoka kwake. Lakini tukiangalia wale wengine ndio tutapata Hiyo igtanim khamsan qabla khamsin ni nini tena? Utapata ule mzee hajiwezi kabisa, hata hajui kama amefika Ramadhan ama hajafika. Akili yake amechanganyika kwa ajili ya uzee, amekuwa mzee kabisa. Kuna ule mgonjwa hata ugonjwa yake hakuna namna inangojwa baadaye apate nafuu ile afunge kabla hajafika ile Ramadhani nyingine. Kuna ule anaenda safari. Wewe kama uko Mungu amekupatia uwezo, nguvu uko naye, afya uko naye, hujaenda safari wala pale chochote uko, inatakikana ufunge. Na wakati tunasema Ramadhani ni kufunga, maana yake si kufunga ati nimewacha kukula. Sasa hii tuko wakati ya siasa, kila mmoja wetu ajichunge sana. Hiyo ni muhimu sana. Kwa ajili gani? Neno moja unasema inaweza ifaine hiyo somu yako yote ni batil. Katika hadithi al-Qudsi, yada'u sharabahu wa ta'amahu min ajli. Wewe muacha kwa ajili ya Mungu, lakini inaweza kuwa useme orongo kwa mbele ya mtu, unaona uso yake peke yake. Unaweza useme neno kidogo inakuachiza ile mambo yako ifaine yale umewacha chakula na nini yoyote. Yufsid siyamak. Fa kullu wahid minna, kila mmoja wetu inatakikana kutoka kwake ajichunge juu ya hiyo. Si mambo rahisi, ni mambo kubwa sana. Na Mungu amekupatia hiyo afya, wale wengine unawaona hali yao ni hayo, hawajiwezi. Hata kama uko safari na umefungua, haitakikani ufanye dhambi. Hiyo haimaanishi kama utasema yoyote na unaenda ili ufanye siasa yoyote na wewe uko safarini na uache. Uko na uwezo, na kama uko na uwezo afadhali ufunge, kwa ajili hujui umri yako inaenda mpaka siku gani ama saa ngapi. Katika hiyo siku yenyewe inaweza kuwa ufungue uafe siku hiyo hiyo. Ndio unaona hata wakina mama wakati wanapata damu saa yoyote inatakikana baada ya intihai alhaid, ikiisha hivyo saa hiyo hiyo awache hiyo chakula aendelee na somo kwa kiwango amebaki. Ndio baadhi ulama wanasema. Kwa hivyo ndugu wetu, ile kitu muhimu sana kila mmoja wetu aangalie hii wakati. Kama Mungu ameapa juu ya wakati, na sisi zote umri yetu ni wakati. Kitu muhimu sana iko na uthamani katika dunia yote ni wakati, na kila mtu anajua hiyo. Hiyo wakati faina amal salih. Umefunga, ebu kila mmoja wetu wacha tuijaribu mwaka huu. Hii Ramadhan inaanzika kesho. Ukisali leo usiku tarawih, usiangoje useme 10 ya misho, 10 la misho ndio nitafanya tahajjud. Sali sala tahajjud, jilazimisha, ulazimishe watoto wako na wale wako nyumbani kwako wote. And then sali salatul witr. Kuna wengi hawasali salatul witr. Witr sallallahu alayhi wasallam, sahabi anasema hajawahi mtume kuwacha salatul witr, la fi safar wala fi hadar. Hajawahi kuwacha la wakati anakuwa nyumbani kwake ama wakati anakuwa safarini. Kwa hivyo inatakikana ufaidike juu yake. Ukilala uamuke, hata wakati unagauka sema astaghfirullah, subhanallah, ile upate ajr. Na kama leo ndio misho, funga Azma ile ukuwe unafanya toba sasa, unarudi kwa Mungu, unawacha chochote ulikuwa unafanya yote. Jijaribu hii mwezi na tupeleke hiyo kwa miezi zile zingine katika miaka baada ya Ramadhan. Ukiamuka sali rak'a mbili ya salat duha, uone ile fadla utapata. Soma Quran saa yoyote ukipata hata nafasi kidogo. Na kuna difference kitu mbili, usome kwa mushaf na usome kwa simu. Mushaf ulama wanasema hata wewe unaweza ukajua wakati unasoma kutoka mushaf khushu' yako na hata mili yako vile unaona, na wakati unasoma kwa simu. Kama uko kwa gari unaenda pahali huna mushaf, soma, haikatai. Lakini kama uko pahali unaweza na uko na mushaf yako, soma katika hiyo mushaf, afdal laka min usome kutoka hiyo simu. Wakati ile ingine yote soma katika mushaf. Kuna dua nyingi sana thabit an Nabii sallallahu alaihi wasallam, kila moja iko na ajiri kubwa sana, na zote ziko kwa simu siku hizi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah ya dhal jalali wal ikram. Dua nyingi sana. Hata wakati unaenda pahali fulani soma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadith, akiingia chooni akitoka anasema ghufranaka ghufranaka. Kwa nini? Hiyo ni istaghfirullah maana yake. Ghufranaka maana yake ni istaghfirullah. Kwa ajili Aisha anasema kana lisanuhu ratban min dhikrillahi fi kulli ahyanihi, kila wakati alikuwa anataja Mungu. Hiyo ukitaja, ukijifundisha mwezi huu uendelee naye utapata ajira, na hata kama ungefanya dhambi utakuwa unafanya. Adhiya ya sabah na masaa baada salatu alfajri na salatu almaghrib, ukisali baada yake hizo ukisoma hakuna kitu utapata shida. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Kuna malaika itakuwa inakuhifadhi wewe, hutapata shida yoyote. Hiyo yote iko, lakini nani ni nani ako na uwezo na anajiwezesha afanye hayo? Shahri Ramadan ni shahr karim na ni wakati chache sana, na wakati yetu haya ile tuko ni kila mtu ako na umri wakati fupi sana, na hatujijui sisi zote. Tafadhalini tunawaomba kila mmoja wetu yale anaweza anajilazimisha ajilazimishe juu ya dini. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.